Hiyo trilioni 4 yenyewe hamjalipa inavyotakiwa. Kuna fedha zinaonekana zipo, lakini in reality hazipo kwa sababu ni bond. Sio kama tunaelewa, nadhani unanielewa kwa sababu nao wanamiliki bondi. Kwa tunaomba nini? Hoja zilikuwa nini? Baada ya mifuko kuvurugwa vurugwa na ripoti ya mwisho 2018 kusema mifuko imevurugwa vurugwa, mkaleta sheria ya kuunganisha mifuko. Tukaambia hapa mmeleta sheria kikokotoo, fomula ile tuiweke kwenye sheria ili maslahi ya watumishi yawe yamelindwa ndani ya sheria. Ndio inakuja 540 iliyokuwepo as against 580. Jenista alikuwa waziri hapa, mkang'ang'aniza iende kwenye kanuni. Tukasema ikienda kwenye kanuni waziri atajiamulia, ataleta vitu vya hovyo. Ikaenda kwenye kanuni, vikaja vitu vya hovyo 580. La pili ilikuwa ni mishahara gani inatumika kupiga mahesabu, mishahara hii ya mwisho ama mishahara average ya miaka mitatu? Mkasema kwa kipindi gani? Mkasema mtaweka kwenye kanuni. Mmeweka kwenye kanuni hivi, unaweza ukatafuta average ya mshahara wa miaka mitatu ili kujua feti yako ya baadaye. Hivi ni kweli, are we human beings? Kwa mheshimiwa, kama kweli dhamira ipo. Sasa mnasikia juzi mnasema ho tutalipa sisi, anasema jana Esther, mnalipa kwa mandate ipi? Yaani nani anapa mamlaka serikali kulipa? Lipeni cha watu, pelekeni pesa kwenye mifuko, mifuko ijiendeshe, watu walipwe. Mheshimiwa, mimi nashangaa serikali haizungumzi. Juzi rais anasema uwekezaji unafanyika kwenye mifuko isiyoeleweka eleweka. Na kuona mdogo wangu uko Nairobi, kitega uchumi unazindua. Nani anajenga kitega uchumi? Mifuko yani ndio maana Mheshimiwa Mkumbo, jukumu lako wewe, ndio maana uko ofisi ya rais, wenzako shirikisha mawazo, yes, lakini you have to coordinate. Lazima serikali izungumze, sio wewe rais anazungumza hichi, kesho msaidizi wa rais yuko kule busy. Mmefanya feasibility study, imefanywa na nani? Imethibitishwa na nani kwamba that investment inaenda kufanyika Nairobi ya kujenga ghorofa 22 ina faida kwa mifuko? Hakuna. Kwa mimi niseme hivi, hii 40% ni cha mtoto, kwa sababu 580 iko pale pale ambao ni mbaya, muda ambao ubali hii average ya mishahara inapatikana ni kipindi kirefu sana ambayo ni mbaya. Leteni sheria hapa bungeni, tuijadili sheria upya, tuangalie maslahi upya ya wafanyakazi, ndio tutasema serikali akasema anaahirisha mambo hiyo na utashi wake. Tufanye mambo ambayo yatakuwa na umwa. Naomba na mimi niongeze tano.
Hapana. Mheshimiwa Mdee, muda wako umeisha.
Ulimwongeza kabuli.
Asante, tunakushukuru sana. Asante Mheshimiwa Mdee. Tafadhali, asante sana. Asante. Na mwenendo mzuri wa uchangiaji bungeni na kulinda za wachangiaji wengine na Watanzania wengine ambao wanaweza kuwa na maoni tofauti na ya kwetu. Nilimwomba Mheshimiwa Katani Ahmed Katani asitishe mchango wake.